Sasa nataka nimlete the youth president. The youth president anaitwa Ken kutoka Kaptembwa. Kaptembwa, eh? Ni Nakuru Town West constituency.
Mimi ni wa Ingobor hapa bwana.
Wewe ni wa Ingobor hapa?
Ukienda hapa hii.
You introduce yourself.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Naki mogenderete? Kwa majina mimi naitwa Kennedy Langat. Inche nomosigisi. Nemanyete Ekegusii ekemo ekemo. Ile moja kidogo mbili tatu najua, nitazungumza na nyinyi. Kwa sababu mimi nimelelewa karibu na Kisii, nimelelewa Kilgoris sana. Na Kisii bado mimi ni mwanabiashara. So Kisii mimi ni mwenyeji hapo. Ukiwa Uhuru Plaza uulize Kennedy Langat, utaelekezwa kwa duka yangu. Mimi ni jirani hapa, ni mwanabiashara, ni kijana. Kulingana na katiba bado sijafikisha 35 years. Hiyo bado ni kijana kama hujafika 35. Lakini pia kwa majaliwa ya Mungu niko na familia, kwa hivyo saa zingine mimi naitwa tena mzee kwa sababu mimi ni baba saa zingine. Nimefurahia sana kuwa hapa. Kusema ukweli mimi ni jirani, lakini hii njia nikipita mtoni sijawahi kuingia pande hii namna hii. Na nimefurahia kuona kumbe watu wanakaa mzuri pande hii pia. Na mmejificha, mnanyamazia tu, hamtuambii iko mazuri pande hii. Ni mahali pazuri. Nimewaambia majina, Kennedy Langat. Nimefurahia kujiunga na vijana ambao wana graduate. Na vijana mfanye bidii kwa mambo ingine pia. Ndio isikuwe ni maua ya mwisho hii mnapatiwa. Eti sasa utawachia shule mahali umefika, kwa sababu unaona ni kama wewe umekuwa mwanaume. Unaona sasa hii mambo ingine. Graduation ingine tunangojea ya kuvaa kofia, hiyo ni ya degree. Si ni kweli? Si mtafanya bidii? Msibaki hivi hivi, lazima tujitume kama vijana. Na vijana sisi kazi yetu sio kurusha mawe peke yake. Unajua siku hizi tumezoea vijana ni watu wa kufanya maandamano. Vijana iko mambo mingi tunaweza fanya. Tuko na uwezo hata ya kuongoza pia kihalali, sio kwa kurusha mawe peke yake, sio kwa kuongoza maandamano peke yake. Na kwa sababu ya hilo, mimi mwaka wa 2027 ningependa mnipatie opportunity ya kuongoza. Najua mumekaa na jamii kadhaa, mimi nimekaa na jamii kadhaa pia. Nilianzia biashara Kisumu, nikaishi na watu wa baba, nikaanzia biashara pale Kisii, nimekaa na kama mama kwa muda mrefu, na ninajua kwamba tunaweza tukaishi pamoja, tunaweza tukafanya kazi pamoja. Haimaanishi kwamba wakati labda uongozi imetoka, najua saa hizi tuko na kiongozi ambaye labda ni wa nyumbani, ambaye tukifika kwa ofisi tunaongea Kikisii. Hata kwa sasa tukipata kiongozi pia ambaye ni kijana na ambaye labda kabila yake ni ya Mkalenjin, haimaanishi kwamba CDF itakataa kufanya kazi. Kuna wengi hawajui kwamba CDF ni kitu ambayo ni ofisi na iko na kamiti yake. Hata sio lazima ikuwe mbunge peke yake ati akuhurumie aseme shika hii pesa. Hiyo kamiti iko, na hata wakati mbunge yako, sijui kama mumeona hizi constituency ambazo mbunge wao labda aliaga ama mbunge alipewa kiti akakuwa CS. Sio hiyo position ibaki vacant. Haimaanishi watu hawapati CDF. So ikiwezekana tukiweza kuembraceiana, msione kama ni kijana kutoka kabila ingine, kijana ni moja. Mimi pia nimelelewa upande wa Bosongo, ninaelewa vile tunaishi na ninaomba support yenu. Na msiseme bado ni kijana, sijui bado nywele haijakuwa nyeupe, bado sijui hajazeeka kidogo. Vijana pia tunawezana na uongozi, na vile mko na watoto ambao mnawaaminia kwamba wanaweza wakafanya mambo. Sijui kama mnadharau watoto wenu ama mnaona ni kama watoto hawawezani. Si mnatuamini? Si tunaweza? Si mnatupenda na sisi? Na sisi pia tunaweza tukaongoza, na kuna miaka ambayo wazazi wetu watakuwa wameondoka, kwa sababu hii maisha ni safari. Kuna siku na mimi itabidi nime hand over kiti kwa mwingine. Kwa hivyo inafaa ndugu yetu mkubwa, Na mimi nataka muniombee. Kuna ndugu yetu mkubwa, niko na ndugu mkubwa. Huyu ndugu yangu mkubwa anaitwa Arama. Yeye amekaa karibu na mama. Amepewa chakula sahani ya kwanza, akakula akamaliza. Akapewa ya pili, akakula akamaliza. Akapewa ya tatu, akakula akamaliza. Ya nne akasema sasa niko karibu kutosheka, nataka kwenda nyumbani Nyamira. Kidogo kidogo tena anarudi anasema mente, mente. So tena kidogo kidogo kila mwaka baada ya miaka 5 atakuwa anasema mente ndagera kidogo. Kwa hivyo mimi naomba mwaka huu hii 2027 muweze kutuconsider. Kwa majina naitwa Kennedy Langat na nimezaliwa kwa mzazi ambaye alikuwa ni kiongozi, akanipatia jina Kenneth kutokana na Kenneth Matiba ambaye alikuwa alileta mageuzi Kenya hii. Mimi nikabadilisha nikasema ikuwe Kennedy kwa sababu nilikuwa naona town watu wanajiita Kennedy, na ninaamini niko na uwezo ya kuongoza. Mimi sitakaa kwa muda mrefu sana. Nimekuja kwa sababu ya rafiki yangu hapa BT ameniambia tuende tusalimie familia ya dada yake. Nikamwambia sitakosa kufika, na akaniambia wote ni marefari. Though sijaona firimbi ikipigwa hapa, ama nimechelewa? Nilichelewa. Nimekuja kama firimbi imeshapigwa. Mimi nilikuwa natarajia nisikie hapa firimbi ikipigwa pigwa left, right and center, kwa sababu nimesikia hapa kila mtu ako kwa FIFA. Sitaki kuchukua muda mrefu pia kwa sababu leo ni siku ya Jumapili na mimi nimewaambia tayari niko na mke, na Jumapili tulikuwa na ka contract kidogo, tukaambiana na bibi, kwa sababu hata kama uta campaign ukikimbia kimbia hii Sunday angalau unarudi mapema kidogo. Si hamtaki niwachwe? Asanteni sana, mimi nimeshukuru. Majina ni Kennedy Langat. 2027 mtukumbuke na mtu guide pia wakati kuna jambo, naomba ili mzee awe rafiki yangu wa karibu. Mimi nitabadilishana naye namba, nitapatana na yeye akuwa ananipatia mawaidha kidogo, anifunze polepole. Na nasikia nimesema mente, ananiambia ni menta, so atanifunza zaidi. Asanteni sana, Kennedy Langat.
Asante Kenneth Langat, mpigie makofi. Kuna rais.